Mambo haya matano ikiwa mwanamke alishawahi kuyafanya au anayafanya katika mahusiano au katika ndoa, unatakiwa kufahamu kwamba ikiwa una pesa ni rahisi kukuua kwa ajili ya kumiliki mali zako, kwa maana haya mambo huwa yanamwondolea utu na hofu ya Mungu. Muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo ikiwa mwanamke alishawahi kuyafanya au anayafanya sasa hivi, basi ni muhimu sana kutambua kwamba huyo mwanamke anaweza kukuua kwa sababu ya mali zako ulizonazo. Na ni muhimu sana kutambua kwamba kuna mambo ambayo ikiwa binadamu yeyote akiyafanya huwa yanamfanya kumwondolea hofu ya Mungu pamoja na utu au uoga wa kuondoa uhai wa mtu mwingine. Kwa hiyo haya mambo endapo kama utayaendekeza katika maisha ya kila siku, hususan mwanamke, ni mambo ambayo kwa kawaida hutoa hofu ya Mungu. Haijalishi huyo mwanamke anaenda kanisani, haijalishi huyo mwanamke anaenda msikitini, ni kwamba ile hofu ya utu itatoka na ile hofu ya Mungu itamuondoka hata kama atakuwa anakesha kanisani au msikitini. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa mwanamke alishawahi kufanya haya mambo au anaendelea kuyafanya haya mambo, unatakiwa kufahamu kwamba huyo mwanamke ni rahisi kukuua kwa sababu hana utu wala hofu ya Mungu. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba kuliwa na mzee, yani kuliwa na mwanaume ambaye ana umri sawa na babu yake kwa minajili ya kupata pesa. Ikiwa mwanamke alishawahi kuliwa au mfano sasa hivi analiwa na mwanaume ambaye ana umri sawa na babu yake, lakini kwa minajili ya kupata pesa, unatakiwa kufahamu kwamba huyo mwanamke ikiwa una mali ni rahisi kukuua kwa ajili ya kupata mali zako, kwa maana hana hofu ya Mungu wala hana utu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo jambo. Na pia jambo lingine, mwanamke kuolewa na mwanaume kwa sababu ya umaskini wake kwa ajili, yani kwa mwanamke kuolewa na mwanaume mwenye umri sawa na babu yake kwa kuamini kwamba atatolewa katika umaskini na huyo mwanaume. Hii ni mojawapo ya asilimia kubwa ya wanawake wengi huifanya, ijapokuwa ni jambo ambalo linadhihirisha kwamba huyo mwanamke hana utu wala hofu ya Mungu. Na ukifuatilia wanaume ambao ni wazee wanapooa wanawake wa aina hii huwa wanawaua, yani hao wanawake wanaua wale wanaume kwa minajili ya kupata hizo mali. Kwa hiyo ikiwa huyo mwanamke alisha kuolewa na mzee, wewe ukaja kumuoa, unatakiwa kufahamu kwamba ni rahisi kukuua kwa ajili ya kupata hizo mali ulizonazo. Na pia jambo lingine, kuliwa na ndugu wa mwanaume. Ikiwa mwanamke anaweza kuliwa na ndugu wa mwanaume, alishakuliwa na ndugu wa mwanaume hapo awali au kwa sasa hivi, unatakiwa kufahamu kwamba huyo mwanamke ni rahisi kuweza kukuua kwa minajili ya kupata mali zako ulizonazo. Na pia jambo lingine, kuliwa na bosi kwa minajili ya kulinda kazi yake. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kufahamu. Ikiwa mwanamke alishakulifanya, basi unatakiwa kufahamu kwamba huyo mwanamke hana utu wala hofu ya Mungu. Kwa hiyo ni rahisi kukuua kwa minajili ya kumiliki mali zako. Na pia jambo lingine, kama alishawahi kuliwa na baba wa mwanaume hapo awali au sasa hivi, unatakiwa kufahamu kwamba huyo mwanamke ni rahisi kukuua kwa ajili ya kupata mali zako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa mwanamke alishawahi kufanya mambo haya hapo awali au sasa hivi anayafanya, unatakiwa kufahamu kwamba huyo mwanamke ni rahisi kukuua kwa sababu ya kupata mali zako. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ikiwa upo katika ndoa, ukimfumania mwanamke, mfano anafanya faragha na ndugu yako au anafanya faragha na bosi wako au anafanya faragha na baba yako, ni muhimu sana kujua kwamba unatakiwa kumkimbia huyo mwanamke ili uweze kuepuka kuuawa katika ndoa. Kwa maana kuna wanawake ambao au wanawake wa aina hii huwa wanamzidi roho mbaya hata Lucifer, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba Lucifer ana roho mbaya, lakini muhimu sana kujua kwamba mwanamke ambaye alishawahi kufanya haya mambo ni kwamba ana roho mbaya kuliko hata Lucifer. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba unatakiwa kuweza kumkimbia mwanamke Ikiwa alishawahi kufanya haya mambo. Kipo, kama utanipuuzia basi ni muhimu sana kujua kwamba utakumbana na changamoto ambazo zinaweza kupelekea kuondolewa uhai wako kwa ajili ya huyo mwanamke kumiliki mali zako. Na pia kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha au kilainishi ambacho kitakusaidia kufanya faragha pamoja na kitabu ambacho kitakusaidia kumpata mtu sahihi wa kuingia naye katika ndoa au mahusiano, ni cheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac.